Kwa hiyo vigezo vilivyotumika kuchagua wanafunzi wa kujiunga na kidato cha kwanza vilivyozingatiwa, kigezo kikuu ni mwanafunzi kufikisha jumla ya alama za ufaulu kuanzia 121 hadi 300 kati ya alama 300. Masomo yalikuwa 6 na kila somo lilikuwa linabeba alama 50. 50 mara 6 ni alama 300. Kwa hiyo aliyefaulu amepata alama kuanzia 121 mpaka alama 300. 121 na mpaka ile alama ya juu, huyo ndio tumempangia nafasi ya kuanza kidato cha kwanza. Shule zote za sekondari za bweni za serikali ni za kitaifa. Hivyo wanafunzi wenye vigezo vya kuchaguliwa katika shule hizo hutoka mikoa yote ya Tanzania bara ili kuimarisha utaifa. Shule hizo zimegawanywa katika makundi matatu ambayo ni shule za sekondari za bweni kwa wanafunzi wenye ufaulu mzuri zaidi, shule za sekondari za bweni ufundi na shule za sekondari za bweni kawaida. Utaratibu na vigezo vya kuwapangia wanafunzi katika shule hizo ni kama ifuatavyo. A. Shule za sekondari za bweni kwa wanafunzi wenye ufaulu mzuri. Nafasi katika shule za wanafunzi wenye ufaulu mzuri zaidi zimegawanywa kwa kila mkoa kulingana na idadi ya watahiniwa wa darasa la saba waliosajiliwa katika mkoa husika kwa kutumia kanuni ya kugawa nafasi hizo kitaifa. Kwa hiyo lengo letu tunataka zile shule zetu za kitaifa ambazo ziko shule za bweni za kitaifa tuwe na wanafunzi wa kutoka nchi nzima. Na katika ngazi ya mkoa pia tumeshuka katika ngazi ya halmashauri ambapo katika halmashauri nafasi zimegawanywa sawa kwa kila halmashauri zote bila kujali idadi ya watahiniwa waliosajiliwa katika halmashauri. Kwa kimkoa tumeangalia idadi ya watahiniwa ndio tukagawa kwenye zile shule za sekondari za bweni za wanafunzi wenye ufaulu mzuri. Lakini katika ngazi ya halmashauri kwa hiyo tumefanya sawa, hatukuangalia idadi ya waliotahiniwa. B, shule za sekondari za bweni ufundi. Nafasi katika shule za sekondari za ufundi zimegawanywa kwa kila mkoa kulingana na idadi ya watahiniwa wa darasa la saba waliosajiliwa kwa mkoa husika kwa kutumia kanuni ya kugawa nafasi hizo kitaifa. Lakini pia nafasi zilizotolewa kwa mkoa kama tulivyofanya kwenye shule za bweni kwa wanafunzi wenye ufaulu mzuri, kwenye ngazi ya halmashauri tumezigawa sawa kwa kila halmashauri ndani ya mkoa husika bila kujali idadi ya watahiniwa waliosajiliwa katika halmashauri. Shule za sekondari za bweni za ufundi zimeongezeka kutoka shule 7 zilizokuwepo awali na kufikia shule 9 zilizopo sasa. Kwa hiyo kwa mwaka wetu wa elimu unaoanza, muhula wa masomo unaoanza Januari 2020, tuna shule 2 mpya za ufundi ambazo zitaanza, na ni shule ya sekondari ya ufundi Mwadui iliyopo mkoa wa Shinyanga na shule ya sekondari ya ufundi Chato iliyopo mkoa wa Geita. Na shule ya sekondari ya ufundi Mwadui ni shule ya kwanza ya ufundi kwa wasichana ambayo imepangiwa kuchukua wanafunzi wa bweni wasichana 80. Ndugu wanahabari, serikali imekamilisha maandalizi yote muhimu kwa shule hizi mbili za ufundi ambazo tunazianzisha, ikiwemo kuajiri walimu wa masomo ya ufundi, kuandaa mazingira ya ujifunzaji na ufundishaji na kutenga bajeti ya fedha za ruzuku ya uendeshaji na ya chakula kwa wanafunzi.